Hatimaye jeshi la polisi mkoani Mbeya kwa kushirikiana na wananchi wa Kiwira wilaya ya Rungwe wamefanikiwa kumtia nguvuni kijana Eliakimu James mwenye umri wa miaka 20 kwa tuhuma za kumuua bibi yake Junes Sankanye mwenye umri wa miaka 65 kisha kutokomea na kichwa chake. Familia imelazimika kuzika kiwiliwili bila kichwa baada ya kumtafuta mtuhumiwa na kichwa cha marehemu siku mbili bila mafanikio. Mwenyekiti wa kijiji cha Nkunga Mariam Bachu Nurdin anaeleza mkasa mzima wa tukio hili la kukamatwa mtuhumiwa wa mauaji ambaye ameleta simanzi kubwa katika kijiji chake.
Kwa majina anaitwa Mariam Bachu Nurdin, ni mwenyekiti wa kijiji cha Nkunga. Tunashukuru ni ushirikiano wa wananchi baada ya kuwa taarifa zimezagaa pande zote. Asubuhi ya leo alionekana sehemu moja inaitwa Ilundo, maeneo ya Kiwira huko. Kwa hiyo baada ya kuonekana huko, wananchi wakamuona, wakawa wanajaribu kuongea ongea naye kwa ajili ya kumzugazuga, huku wakiangalia jinsi gani ya kutoa taarifa. Walitupigia simu viongozi, nikiwepo mwenyekiti wa kijiji, nilipata taarifa hiyo kwamba yuko hilo eneo. Lakini baadaye wakati wanaendelea kukaa naye pale, taarifa zikatawanyika katika kitongoji hicho alichokuwepo. Basi wakawa wana nguvu ya kumshika, wakamkamata na kumleta kituo cha polisi Kiwira akiwa peke yake na hao wananchi. Baada ya kufika kituo cha polisi Kiwira, waliitwa polisi kutoka wilayani Kikuyu mjini, walifika kwa wakati, wakambeba na kwenda naye huko polisi. Baada ya mahojiano na polisi, alidai kwamba kichwa cha marehemu amekiweka kipo wanakochimba mchanga maeneo ya Ilundo. Basi polisi waliandamana naye wakaelekea eneo alilolitamka yeye kwamba amehifadhi hicho kichwa. Walitafuta pale na kweli baadaye walibahatika kuiona ndoo ambayo baada ya kuifungua ile ndoo wakagundua kweli kuna kichwa cha marehemu. Kwa hiyo baada ya kuchunguza na kuona, wakaondoka naye na kurudi naye hospitali ambako tulienda kutambua kama ni kweli ni yeye au si yeye. Lakini tulivyofika pale mochwari na kuoneshwa, tulitambua kweli ni yeye June Sankanye ambaye mwili wake tulizika juzi, kwamba ni yeye aliyepatikana kichwa chake. Baada ya hapo tumeomba polisi wametukabidhi na tuko hapa kwa ajili ya kufukua kaburi lake na kuunganisha hicho kichwa na kuzika. Mimi nachoweza kusisitiza kwa wanajamii kwamba haya matukio yanakuja kwa kutofautiana tofautiana sana, lakini tukio kama hili lililompata Junes Sankanye ni tukio ambalo familia nayo ilikuwa mbali kutoa taarifa, kwa sababu huyu mtu alionyesha dalili za kuchanganyikiwa. Sasa dalili za kuchanganyikiwa inahitaji pia kusaidiana kwamba huyu mtu tunamhifadhi wapi, kwa sababu alishaanza kutishia watu na kufanya nini, lakini familia ilikaa kimya, waliona kama ni kawaida mpaka ilipotokea maafa. Lakini pia swala jingine ni kusisitiza tu kwamba watoto tunapokaa nao tuwe tunawaangalia pia, kwa sababu mtoto hawezi akaanza tu ghafla, ni kitu ambacho kimeanza kwa muda mrefu. Mimi nadhani hayo ndio yalikuwa ya kwangu.
Kamanda wa polisi mkoani Mbeya Ulrich Matei amethibitisha kukamatwa kwa kijana huyo ambaye ametafutwa kwa siku mbili tangu afanye mauaji.
Ya kimsingi ni kwamba mpaka sasa hivi baada ya tukio hilo kutokea la kumuua huyo bibi yake na kuchukua kichwa kulikofanya na huyo mjukuu wake, tulifika eneo la tukio tukabaini hilo, tukaanza operation ya kumsaka huyu kijana. Lakini baadaye tumekuja kujua kwamba huyu bwana ameenda kujificha kwenye pagara, sio umbali mrefu sana kutoka eneo la Kiwira pale mjini. Kwa hiyo katika kufukuzishana kwenye pagara lile, askari wakamtia nguvuni. Baada ya kumtia nguvuni, tukamwambia tunachohitaji ni kichwa cha yule bibi. Kwa hiyo yeye mwenyewe akawachukua askari akawapeleka kwenye mazingira ya porini, akaenda akaonyesha mahali ambako alikuwa ameficha hicho kichwa. Alikizungushia kwenye mifuko ambayo amezungushia mara mbili, mfuko wa sandarusi, lakini pia ndani yake akawa ameweka na udongo. Ni katika kuficha ficha tu. Kwa hiyo hata mimi naingia kichwani mwangu, aingia akilini kwamba huyu kijana hana akili. Mimi naamini ana akili. Angekuwa hana akili asingejua kwanza kichwa amekiweka wapi. Lakini ameweza kutoka akawapeleka askari mpaka wakaenda wakakiona hicho kichwa. Kwa hiyo tunasema huyu ana akili timamu, ni mtu mzima, amefanya kwa makusudi mauaji hayo ya kutisha katika mkoa wetu wa Mbeya. Sisi huyu kijana anashikiliwa na polisi na tutahakikisha tunamfikisha mahakamani kwa kesi ya mauaji.
Regardless ya ule utetezi unaoweka kwamba huyu akili zake sio nzuri. Sisi tunataka kusema huyu mtu ana akili nzuri kabisa na anajua anachokitenda. Sasa mimi ninachelea kusema kwamba ina swala la ushirikina. Mimi nasema tu ni ukorofi ambao mimi nikiingiza huko ushirikina, wai ushirikina, kwa sababu amemkata kichwa. Haya ni mauaji kama mauaji mengine. Sisi tunachotaka kusema ni kwamba jamii ikiona kwamba kuna kijana ambaye anaonekana kutishia uhai wa mwenzio, hebu kila mmoja awe ni askari. Asikubali kabisa atoke mtu ajifanye yeye ndio sumbantale, yaani yeye ndio mtu wa kuhakikisha kwamba uhai wa mwenzio anautoa. Haya yanatokea hata watu wanaokwenda kwenye mapombe ya kienyeji haya, wanagombania hela, mwenzie anatoa kisa anamchoma mwenzie. Sasa aliyeko hapo jirani, maaskari wako wachache na wako mbali, lakini tuna viongozi wetu wa mitaa, wenye vitu wa vijiji, wenye vitu wa vitongoji, kamati za ulinzi na usalama za hivyo vijiji zipo. Na kwenye ukienda kwenye makamati yao utakuta kamati ya kwanza ya maendeleo, ya pili ya ulinzi. Jukumu lao la msingi, tushirikiane kuhakikisha usalama wa Mtanzania. Tusitegemee chombo kimoja, shirikianeni na jeshi la polisi kupeleka taarifa za uhalifu na wahalifu pale inakobidi, lakini tuwe mstari wa mbele. Kwa hiyo tunasema ikitokea mazingira kama hayo, inaonekana mtu kama huyu ambaye tarehe 18 mwezi wa 4 inasadikiwa alivua nguo nyumbani kwake, alitakiwa adhibitiwe tarehe 18 mwezi wa 4, lakini wakawa wameliachia na ndio likaleta matokeo ya kwenda kumjeruhi huyo bibi na kutoweka. Lakini nitoe tu urai, niwashukuru sana watu wa Rungwe pia kwa sababu wametoa ushirikiano wa kutosha katika kumkamata. Haikuwa ni polisi peke yetu, na hata taarifa zenyewe tumepewa na raia wema ambao wameweza kujulisha kwamba huyu mtu yuko kwenye pagara fulani, na ndicho kilichoweza kutusaidia. Hapana, hili mimi naliona tangu nimekaa mkoa huu kwa miaka takribani 1.5, ni tukio langu la kwanza, labda kama huko nyuma walionitangulia kama iliwahi kutokea, lakini la mtu kunyanyuka na kichwa cha bibi yake ndio la kwanza. Lakini pia ni wasihi, sio tukio zuri kabisa, kwa sababu naamini hii ni kuongeza laana tu kwenye familia.
Aaron Mwakatumbula, kaka wa marehemu, na Tumpe Sanjombo, mdogo wa marehemu, mbali ya kulishukuru jeshi la polisi na wananchi kufanikisha kumkamata mtuhumiwa, wamesikitishwa na tukio lililofanywa na Eliakimu.
Nilisikitika sana kushika kiwiliwili peke yake, tulisikitika sana kwa tutafanyaje, lakini ndio hali halisi iliyokuwa hapa. Kwa hiyo sasa baada ya kupatikana tumefarijika kwa kweli, japo tuna huzuni kwa sababu tuna maumivu, ya dada yetu ameumizwa sana na majeraha mengi, lakini tunashukuru kupata ili tumzike kama watu wengine. Bado hatufanye kwa sababu watu kwa ujumla wametawanyika na watu wanakuwa waoga kidogo. Kwa hiyo inatakiwa watu wajasiri ndio wapo wanaendelea na kufukua sasa hivi. Tunataka tukifika lile sanduku tu tulifunua, alafu tupachike kichwa ndio tufukie tena udongo. Yaani ni jambo la kutisha. Mimi tangu nizaliwe sijawahi kuona namna hii. Kwa hiyo ni jambo la kusikitisha kama familia, kwa kweli inasikitisha sana. Yaani ukiona hapa watu wanalia sana, wanalia, sasa tutafanyaje? Ndio ametokea.
Mimi jina langu ninaitwa Tumpe Sanjombo. Mimi ni mdogo wake wa marehemu. Kwa kweli tunashukuru sana kwa jeshi la polisi pamoja na wananchi kwa msaada wao waliofanya jitihada zao hadi kichwa kimepatikana. Hatukutegemea, maana bila msaada wao kwa kweli ilikuwa ni vigumu sana kupatikana hiki kichwa. Pili, napenda kulishukuru jeshi la polisi sana sana, jeshi letu la polisi katika wilaya ya Rungwe, maana ninajua kwamba wameshirikiana kwa jitihada kubwa, maana hata usiku wa manane walikuwa wanakuja na gari hapa nyumbani ambapo tunafanya msiba au palipo na matanga, walikuwa wanakuja kututembelea usiku wa manane pasipo kutegemea. Walikuwa wanakuja na gari, wanatugongea mlango, wanapiga honi kutambulisha kwamba kuna gari nje. Basi sisi tunaamka, tunafungua mlango, tunaona baba zetu hawa mapolisi wamekuja kutulinda sisi, kuangalia hali ya usalama wa hapa nyumbani. Kwa kweli tunashukuru sana jeshi la polisi pamoja na wananchi pia, maana wamekaa katika hali ya majonzi makubwa katika hali ya kutuzunguka na kutulinda wakati wote. Ninashukuru sana kwa viongozi wetu, mwenyekiti pia wa kijiji, tumekuwa bega kwa bega naye.
Kwa upande wake, Julius Mwamloka, jirani na eneo yalipotokea mauaji, anaeleza namna mtuhumiwa alivyopatikana.
Huyu mtu alipotoroka na kichwa, ilibaki sasa jeshi la polisi au chombo cha usalama kianze kushughulikia hili swala. Ilikuwa ni asubuhi, maanake mtuhumiwa mpaka anakutwa na hili tatizo. Kwa maana hiyo, yeye alikuwa amekaa mazingira fulani, ilikuwa ni pembezoni mwa mto, sehemu moja wanaita Isange huko. Baadaye ikaonekana huyu mtu kama anaenda sehemu Amekaukiwa maji, anaenda kuomba maji kwa huyo mtu. Alivyofika pale akapewa yale maji, lakini baadaye akaanza kurudi. Sasa ule muda anaporudi, kuna mtu akawa amemuona. Baada ya kumuona yule mtu, ikabidi aanze kupiga simu kwa polisi kuhusiana na hili na huyu mtu baada ya kumuona. Kwa ndio hivyo jeshi la polisi likafika pale, ikabidi ashikiliwe. Na baada ya kushikiliwa, kwa maana hiyo yeye hata maelezo yake aliyokuwa anaeleza wakati anazidi kuhojiwa, akawa anajibu tu, yaani kama hajafanya tukio lolote. Baadaye kwa sababu tayari alikuwa ameisha kamatwa sasa na vyombo vya usalama, kwao katika mazungumzo yake akaonekana kama kuna namna anazungumza kwamba ametenda hilo kosa. Kwao tayari pale ikabidi awe chini ya ulinzi sasa, maanake akavishwa pingu na hatimaye sasa kuanza kufanya yani juhudi za kuweza kwenda kutafuta hicho kichwa. Kwa hiyo ikabidi apelekwe sasa, yani yeye ndo akaanza kuwaongoza sehemu ambako ameficha hicho kichwa. Kwa walivyofika pale, ni kweli kichwa wakakikuta, maanake akawa amekitunza, maanake kwenye ndoo amefunika kabisa na visafeti. Kwa basi ndio ikawa hivyo, ndio hivyo. Yeye sasa hivi yupo chini ya vyombo vya usalama.
Hili ni tukio la pili baya kutokea kijijini hapo ambapo baada ya taratibu zote kaburi limefukuliwa ili kuambatanisha kichwa na kiwiliwili kisha kuzikwa tena, ilhali likiwaacha wananchi wachache wakishikwa na butwaa. Kutoka hapa kijiji cha Nkunga, kata ya Nkunga, wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya, kwa niaba ya Joseph Mwaisango na Rashid Mkwinda, mimi ni Ezekiel Kamanga wa MbeyaYetuOnlineTV.